Na imebainika kwamba kifo cha Laban Lang'at, mwanafunzi wa matibabu aliyepatikana ameuawa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, kilitokea kati ya eneo la burudani iliyoko London kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Kabarnet na hospitali hiyo ya rufaa. Hii ni baada ya NTV kupata picha za kipekee za CCTV kutoka kwa jumba hilo la burudani alipoonekana Lang'at mara ya mwisho akiwa hai akijivinjari na marafiki zake. Na huku maandalizi ya mazishi yakiendelea, maswali yanazidi kuibuka jinsi daktari huyo wa umri wa miaka 26 alifariki katika mazingira tatanishi baada ya uongozi wa hospitali hiyo kueleza kuwa hawajapata kanda za CCTV za lango kuu la hospitali hiyo kuonyesha jinsi mwili wa Lang'at ulipatikana ndani ya kituo hicho. Mwanahabari wetu Ruth Samuel anatupa maelezo kamili.
Mchana tuliongea on Friday. He told me he was going for theater case where they were going with Dr. Bob. And akatoka around 6 and he told me, okay, I'm out of theater around 6 p.m.
Monica Njoki ni baadhi ya watu wa mwisho waliozungumza na Laban Kiptoo Lang'at aliyeuawa Jumamosi tarehe 13 na mwili wake kutupwa kwenye mtaro wa maji ndani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru. Njoki aliendelea kuzungumza kupitia simu na mwenda zake.
Around 8, nikamwambia I'm home. We started talking to around saa 4 na 40 where nikadoze off. I was so tired and worked out. I was working the previous night.
Usiku huo, Laban alionekana katika kituo kimoja cha kujiburudisha kilichoko London kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Kabarnet, ila haifahamiki aliwasili vipi eneo hilo na saa ngapi. Jumamosi tarehe 13 saa 9 na dakika 7 sekunde 13, picha za CCTV tulizopata kwa njia ya kipekee zinamwonyesha Laban akitembea nyuma ya mtu mmoja na wanajiunga na watu wengine wawili waliokuwa wanajiburudisha. Sekunde chache baadaye, jamaa aliyemtangulia Laban anaonekana kuondoka na kuwaacha Laban akifanya mtagusano na watu wawili waliosalia kwenye meza, huku mara sio moja akionekana kuitumia simu yake ya mkono. Na baada ya dakika 2 sekunde 15 kutimia, Laban anaondoka sehemu hiyo ya burudani. Picha nyingine ya CCTV inampata Laban akiondoka nje ya lango ya kituo hicho cha burudani, na hiyo inakuwa mara yake ya mwisho kuonekana hai.
Aliingia akajoin ma friends zake, ilikuwa usiku. Akajoin, walikuwa wanakunywa pombe hapa, akakuja akawabaia mzinga, akachill nao few minutes, like 30, around 30 minutes hivi, then aka left. Then later on ma friends wake wakatoka pia, wakatoka wakarudi ndani wakaendelea kujibamba.
Haifahamiki ni kipi kilitendeka baada ya Laban kuonekana akiondoka saa 6 na dakika 9 hadi mwili wake ukapatikana kwenye mtaro huu asubuhi hiyo ukiwa na majeraha shingoni, usoni, kichwani, mkononi na kiunoni upande wa mgongo.
Looks like strangulation, manual strangulation. Yeah. Kuanguka, it is not in keeping. But on drowning, there is no evidence on drowning.
Kulingana na James Waweru, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nakuru, rekodi ya CCTV za lango kuu la kuingia kituo hicho kuonyesha shughuli ya usiku wa Ijumaa ya kuamkia Jumamosi ziliharibiwa na hospitali inaendelea kukarabati picha hizo kurejesha rekodi za usiku huo. Juhudi zetu za kufahamu maendeleo ya uchunguzi kuhusiana na kisa hiki ziliambulia patupu licha ya kuelekea katika kituo cha polisi cha Kaptembwa mjini Nakuru. Uongozi wa kaunti ya Nakuru upande wake umeeleza kukarabati picha za CCTV katika hospitali hiyo na kuongeza taa wakati wa usiku kwa manufaa ya wahudumu wa afya kituoni humo. Mazishi ya Laban Lang'at yatafanyika Januari tarehe 27 nyumbani kwao Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, serikali ya kaunti ya Nakuru ikiahidi kulipia gharama ya mazishi.
Ũguo tũrenda gwetha kĩrĩa kĩngĩkorwo hihi kĩhĩtanĩte nĩgetha gũtikanagie ũndũ ũngĩ ũkumĩra.
Ruth Sarmui, NTV katika kaunti ya Nakuru.